Wakishindana katika kukisoma kitabu cha Allah ambacho kimeteremka katika mwezi huu tulionao. Lakini pili, tuwashukuru viongozi wa shule na kamati nzima ya maandalizi ya jambo hili kwa maandalizi mazuri yenye kupendeza, kwa kuzingatia miundombinu rafiki iliyopelekea vijana kufanya jambo lao kwa ufanisi uliotukuka. Lakini imekuwa ni sababu kutokana au kupitia maandalizi yao sisi wengine kuhudhuria katika eneo hili na kuja kuvuna thawabu nyingi ambazo zimeelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayesikiliza aya moja katika Qur'ani basi ataandikiwa wema. Nasi tunaamini kwa imani hiyo tumeandikiwa mambo mengi yaliyokuwa mazuri kwa kule kuhudhuria kwetu, lakini pia kusikiliza kwetu. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri na awalipe kila la kheri waandaaji wa jambo hili. Lakini tuwashukuru pia wote walioshiriki kutengeneza kauli mbiu ya shughuli yetu hii mwaka huu, kushikamana na mafundisho ya Qur'ani tukufu ndiyo suluhisho la changamoto zote za maisha. Mungu ambariki aliyetunga mwongozo huu na azidishe uzito katika mizani yake na wazazi wake, siku ambayo la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu wazazi na nyote mmehudhuria, kama kuna wakati watu wanahitaji mwongozo wa Qur'ani, basi ni wakati tulionao. Tunaoishi katika zama hizi tuko katika hitajio kubwa la mwongozo wa Qur'ani tofauti na nyakati zilizopita. Hii ni kutokana hapa kati watu waliyasahau majukumu yao, na ndiyo vikazalika vitu vingi ambavyo vimeondoa utu na heshima ya watu, lakini pia hata ule utamaduni wa Kiislamu sasa imeonekana ni changamoto kubwa. Kwa hivyo kuwepo kwa jambo kama hili na watu kubuni vitu kwa kuwaelimisha wenzao, lengo na makusudio ni kuwarejesha katika muweko wa asili, ili tuendelee kufurahia tabia njema alizokuja nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo wazee wetu wamezirithi na wameishi nazo, na ndio maana katika maisha yao wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na ukilinganisha hivi sasa sisi tunavyoishi. Hapo zamani wazee wetu waliposhikamana na Qur'ani, wakashikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tuliona tabia njema zimetawala katika jamii. Baba na mama walishirikiana pamoja kama walezi namba moja ya mtoto na kupeana majukumu. Tuliyaona nasi wengine tuliwahi kulelewa katika mifumo kama hiyo. Baba hata kile kipindi cha kupata chakula, baba huwa anakula na watoto wa kiume na mama anakula na watoto wa kike, na kila mmoja miongoni mwao amepewa jukumu la kutazama namna gani anaweza kuimarisha na kusimika tabia kwa kipande hicho alichogaiwa cha watoto wa kiume au watoto wa kike, ili ifikie mahala jamii iseme kwamba mtoto wa fulani amelelewa. Lakini hivi sasa jambo hilo halipo.
Mtoto atakula peke yake, atakula anavyotaka, lakini hayo yameachwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anakula na watoto, na ndio mpaka ikafikia mahala yule mtu aliyekuwa kijana aliyekuwa akila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mkono wake haueleweki unataka nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekeza namna ya kula, lakini pia ale vipi ili kusudi aonekane ni mtoto mwenye adabu na heshima. Kwa hivyo kushikamana na Qur'ani sisi hivi sasa ni jukumu letu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wakati tulionao, hata ukitazama viongozi wetu wa dini na serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan siku zote anapaza sauti kuhusu maadili na kuwataka viongozi wa dini, wazazi kuhakikisha wanasimika maadili mema katika nyoyo za watoto wao. Lakini Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali imempelekea mpaka kutunga kitabu kuhusu maadili, kwamba mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe. Yote haya ni kuzitaka jamii za Kitanzania kurejesha yale malezi na nidhamu katika jamii ili kusudi turudi katika muweko wetu wa asili, kwa sababu asili ya nchi hii ni mahaba na mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wazee wetu walipompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi waliishi kwa mujibu wa tabia zake. Nasi hivi sasa tunapaswa turejee huko, na tutarejea huko kwa huu mshikamano tunaouona hapa Asswiddiqi. Vijana hawa waliosoma Qur'ani kwa kuhifadhi, ni wazi kwamba kuna juhudi maksudi kabisa zimetoka kwa wazazi, lakini ziko juhudi maksudi kabisa zilizotoka kwa walimu na wasimamizi wa jambo hili. Kwa mtu mmoja pekee hawezi kufanikisha yote haya. Sasa ili tuende mbele zaidi ya hapa, ni kuombeni na nitoe wito tushirikiane kwa kiasi kikubwa sana. Tunajua kwamba baba, mama ndio walezi namba moja wa mtoto katika ngazi ya familia, lakini kuna mwalimu na jamii. Zote tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe tunaleta adabu na heshima na maadili mazuri kwa watoto wetu, ili tuzalishe raia wema watakaokuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wao, wala hawatakuwa wabishi na wakengeukaji wa sheria, kanuni na utaratibu ambazo zinapangwa na nchi na viongozi wao wa dini, ili kusudi kuifanya Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani. Ikiwa kauli yetu mbiu imetuelekeza wazi kwamba changamoto zozote za maisha tukihitaji utatuzi wake, basi ni lazima tushikamane na Qur'ani. Kwa hivyo tukihitaji amani Tanzania ni lazima tushikamane na Qur'ani. Tukihitaji maadili mema kwa watoto na jamii kwa ujumla, basi tushikamane na Qur'ani. Chochote tunachokihitaji katika maisha yetu haya, basi tushikamane na Qur'ani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa haya tuliyoyasikia hapa na tuliyoyaona, Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu ya kuendelea kuimarisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Lakini pia kwa baraka na utukufu wa Qur'ani na mwezi tulionao, basi Allah ajalie, ashushe, aongeze hekima na busara kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia. Nasi tuliokuja hapa kwa baraka tulizozipata, kila mmoja hatua moja aliyoipiga, basi Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake yeye na wazazi wake, na hatua ya pili amnyanyue daraja yake. Na pia tunamuombea mkurugenzi wetu kama alivyotufurahisha sisi kwa haya mazuri tunayoyaona, lakini pia na watu wa Qur'ani, walimu wale pale namna walivyopendeza, basi kama walivyopendeza na yeye pia Mwenyezi Mungu akampendezeshe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na wazazi wake.
Amin. Amin. Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya Rabb.
Mwenyezi Mungu ibariki Afrika, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Asswiddiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.